Bana, tumepoteza huu mchezo kwenye haya mashindano ya mafupi yaliyoandaliwa na FIFA. Umetazama timu yetu ya taifa. Mimi bwana, leo nimesema ni dili tu na comment za Watanzania kwa sababu lazima tuwape nafasi, ndio tunasema ndio Watanzania wenzetu na timu ni ya kwetu wote. Watu wanalaumu tu, ukiangalia records za hawa Liechtenstein ambao tumecheza nao bwana, kwenye michezo 8 iliyopita wao wameruhusu magoli 31 na hawajafungwa goli lolote. Lakini leo wamekuja bwana, wanatuonyesha ubabe na mwisho wa siku wanatufunga.
Kwanza mechi tulikuwa tumeshaikamata mpaka mechi ya kwanza tu. Mpaka mechi ya kwanza ibidi tushinde hata goli 3 goli 4. Sisi kama kawaida yetu ile huluka. Sio sisi, kuna nchi na huluka yake, sisi tuna huluka yetu. Sisi tukaona mchezo tumeuweza au tuna kwetu. Kumbe wale tumesahau ni wazungu. Mzungu hata wewe mbovu vipi? Waga anaangalia weakness yako iko wapi. Wao walitujua weakness yetu kwenye kufunga. Kwa hiyo wakajaza watu wengi nyuma, basi wakawa wanashambulia kwa kustukiza. Na wakapata ile chance wakafunga. Na mimi mpaka sasa hivi nasema ile chance nikisema ni offside naona aibu. Umeona kwamba sisi tulifanya nini mpaka tulalamike ile ni offside. Umeelewa? Lakini kwa ujumla ni kwamba leo tulicheza vizuri sana. Kule kujiamini. Yaani Tanzania siku zote ukitaka afanye vizuri, mwekee mzigo mzito mbele. Kwamba hii timu ni ngumu, anakuofa kitu. Mwambie ni Morocco, mvalishe hata nguo za Morocco, Mtanzania atakuofa. Mwambie ni Nigeria, Mtanzania atakuofa. Lakini shona ni mteremko Mtanzania naye anacheza kwa dharau. Ndio tulivyo hivyo siku zote. Wewe mpaka half time, mpaka dakika 10 naona tumewazidi. Magoli tunakosa wenyewe. Mipira inaingia mpaka kwenye box tunashindwa kuscore, kumalizia. Sasa utalaumu nini? Mimi nasema Gamondi ana safari bado ndefu kidogo. Kwamba kupata mastreka ambao watakuwa wanatumbukiza mipira nyavuni. Viungo wanafanya kazi yao, mawinga wanafanya kazi yao, mabeki wanafanya kazi yao. Shida imekuja mtu kumalizia, yani finishing. Finishing ndio ndio tatizo. Sasa Gamondi anachotakiwa kufanya atafute mastreka mpaka tunaenda AFCON. Atafute mastreka ambao walikuwa na uhakika sio kubahatisha.
Lakini kaanza na Sele Mwalimu.
Sawa, lakini bado inabidi apate nguvu ya striker zaidi ya Selemani Mwalimu. Kumbuka ni national team. Umeona kama ni national team inabidi ipate watu ambao ni standard ya hali ya juu ambao anakuofa kwenye mechi kubwa. Sio umeelewa? Anakupa kitu kwenye mechi kubwa. Leo hii kinachotokana hapa ni umakini wa dakika za mwisho tu kupata mtu ammaliziaje. Lakini timu imecheza nzima, yani general timu imecheza vizuri. Shida tu ni ile score, kuscore dakika ya mwisho. Na ni aibu kufungwa na timu ndogo kama ile, ni ya 120.
220.
220, sisi ni ya 100 na ni level sisi wamecheza Ya, sisi ni level ya juu sana.
Sisi tuko 110. Tumewazidi nafasi 100.
Na wale tuheshimu wakati tunaingia, wakajua wanacheza na timu kubwa.
Ndio maana mpira wao wakatuachia sisi mpira.
Ya, tucheze kwa sababu unajua timu kubwa. Sasa bahati mbaya tumeshindwa kuscore. Sasa hivi vitu vinashusha renki.
Kwa hiyo tulivyoenda half time kocha wao akagundua kumbe hawa anaweza kucheza nao.
Ya, nikaenda kucheza nao na wao naweza nikabishana nao na nikapata kitu. Na wamebishana na sisi, wameweza kupata goli moja. Na nikueleze kitu. Sisi hilo tatizo inabidi tulimalize la kudharau vitu. Hii mechi sio kwamba tushindwe kushinda. Sisi tuliingia tukijua wepesi. Simeelewa? Tuliingia tukiwa hawa wepesi. Ndio kwamba Tanzania siku zote ipe mechi ngumu atakuofa, sio mechi hizi za kawaida. Hii ya kawaida na dharau. Sisi tuna tabia moja ya dharau kwamba hii hawa 100 hawa tunawafunga tu hawa. Na walivyoingia nao wakaona mpaka dakika 10 ile wanawazidi, wakawa wanapiga pasi tu. Sasa pasi zitakusaidia nini? Siku zote natakiwa matokeo ndio yapatikane. Kwa hiyo leo tumekosa ushindi kwa sababu ya kuwadharau, kuona kwamba leo ni wenzetu, lakini bado still sisi tuna timu nzuri. Timu nzuri unaiona vipi? Unaiona jinsi inavyocheza. Hata kama ikupata ushindi lakini unasema hapa timu tunayo. Kile kiwango cha AFCON sijakuona kikipungua. Ila shida kubwa hata AFCON shida kubwa ilikuwa ni kuscore. Watu wanakwenda kwenye box basi maliza ndio shida. Sasa hatujapata striker ambaye ana jicho la mwisho la kumaliza pambano, ndio hiyo shida tu. Mfano mimi nikwambia mfano. Nasemea jamani mfano. Ingekuwa labda striker ni Mayele, mfano huo. Ndio striker national team. Kwa aina tunavyocheza tungepata magoli mpaka basi.
Kwa mfano mechi hii nafasi zilivyotengenezwa.
Kwa nafasi zinavyochezwa hata AFCON nafasi zilizotengenezwa tungepata mtu kama Mayele, Simba, yani national team ingeshinda mpaka watu wote wangeshangaa. Hata leo hapo tukipata mtu kama unafunga magoli unavyotaka wewe. Kwa sababu timu inatengeneza mpaka kwenye box. Unaingia timu isifike kwenye box. Timu isionyeshe kwamba inashambulia. Timu isionyeshe kwamba winga zinafanya kazi. Vyote tunafanya. Maana yake tumekosa mtu mmalizaji wa mwisho. Leo haiwezekani, Mungu anisamee, striker wa JKT ambaye hana uzoefu na mechi kubwa afu atakufa kitu. Ni mtu ambaye tunamuingiza ili apate uzoefu.
Paul Peter.
Yani sio mtu ambaye unategemea kwamba baadaye nani kwa sasa hivi akuofe. Sasa tunataka mtu lenki zishuke. Tumefika 110, kama ni 110 ni level kubwa sana duniani. Ina maana hizi mechi hizi kwa sababu ni za vipimo za kafu ndio za lenki hizi sasa. Unaweza kuboronga hizi unazidi kudrop. Utashangaa sasa hivi ni 130. Kwa hiyo hii inatuwekea doa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mechi nyingine ndio tumeshatoka, si ndio hivyo?
Hao mashindano yanaendelea.
Ngoja nitachungulia pa ratiba zilivyo kwa sababu ni mashindano mafupi. Awali Chesteni kama anaendelea na sisi tukoje? Nilikuwa naichungulia pa ratiba lakini kutokana na muda wetu. Sawa. Sasa ukiangalia kikosi cha wachezaji ambao walianza, ambao wanacheza ligi ya nyumbani, golini alikuwepo Aishi Manula, lakini Mohamed Hussein alizima mbavu ya kushoto, Bakari Mwamnyeto pamoja na Twalibu Nuru kutoka Azam wakaazima mabeki wakati pale. Alikuwepo Selemani Mwalimu, Faisali Salum, ndio ambao wachezaji ambao wanacheza ligi ya nyumbani. Wakati wageni walioanza alikuwa ni Tarryn Allarakhia, Kevin John, Alfonsi Mabula, Novatus Dismas na Haji Mnoga.
Huyo anaitwa Chachara, anaitwa nani huyu jamaa?
Yule ambaye wengi wanasema mzungu wetu anaitwa Tarryn Allarakhia,
Yule. Arakia shida yake kubwa, yule timu iwe imeshinda utamuenjoy sana. Lakini timu ilikuwa inahitaji matokeo. Ile kasi ya kutafuta nani hana.
kwamba akiwa na mpira speed aisogeze timu.
Hana. Ana uwezo kumpira kakaa nao na akafanya anavyotaka, lakini sasa tunataka tupate fighter ambaye atakuwa analazimisha magoli. Hata leo ukiangalia mpira kwa inafika kwake, baadaye anakuja ananyang'anya. Umeona? Anaweza akachukua watu wawili watatu, lakini finishing yake bado. Kwa hiyo tupate watu ambao wa design ile. Na nikueleze, taifa hili sio kwamba limekosa watu. Umeona? Shida inakuja kuwaamini.
Sasa kuelekea AFCON, Gamondi serikali labda irudi kwenye mpango wa kuwaita wachezaji ambao wana asili ya Tanzania wanaocheza nje au hapa hapa Tanzania, tukubali tu kwenda Mtibwa, Kagera, Prison.
Nikupe mifano. Wala tena hii nawapa kama faida. Kama faida kubwa. Na hii itatusaidia kwenye taifa letu. Kuna watu inabidi tuwabadilishe uraia kwa gharama kubwa. Nikwambia AFCON kuna timu pale unashangaa jina la Kameruni, una Ture, lakini unashangaa cheza Rwanda.
Lakini ukisema hivyo sasa, mbona hata sisi tunao Watanzania ambao wamebadilishwa uraia?
Bado hujanielewa. Pawepo na mkakati maalum. Tupate watu kama watano.
Sasa mimi nataka nikuulize swali tena, umenikumbusha jambo zuri. Hiki kitu kiliwahi kuulizwa kwamba Mohamed Damaro, mchezaji kama ambaye amekwisha ondoka Singida, alikwenda Algeria, anacheza JS Kabylie, anaitwa nani jina lake nimelisahau. Hebu tuanze na Mohamed Damaro.
Unaingiza watu ambao viwango vyao vya kawaida. Nisikilize nikueleze.
Mohamed Damaro hawezi kucheza.
Wote hao hakuna hapo national team. Unahangaika na mtu kama Diarra. So soma mpaka hapo. Mnatumia gharama kubwa, mtu kama Diarra mnambakisha national team. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Comment ya huyu jamaa ambaye anasema kwa nini Mohamed Damaro asiitwe timu ya taifa akazima katikati.
Ndugu yangu, mbona unielewi? Hao viwango vyao vya kawaida havina tofauti na hao wanaocheza hapa. Mimi ninachohangaika sasa hivi natapate quality ambayo tukiendelea AFCON utakuwa huna mashaka nayo. Achana wewe unazungumza watu ambao viwango vyao vya kawaida. Mtu kama Kamara unampata wewe, Diarra unampata kama Diarra ndio kipa wa national team. Huo mziki wa kwanza huo. Bwana unanielewa mpaka hapo? Yaani gharama zote zinatumika, nguvu zote zinatumika kumbakisha kama yule mnampa uraia acheze. Tena yule mzee kwamba uraia hata wa miaka 5 tu.
Madefender kwa maana ya mabeki wa kati.
Bado hujanisoma bado. Yaani kuna uraia tunaweza tukautengeneza tukatengua vya kanuni na katiba tukawapa watu wa muda mfupi.
Sawa.
Ule unampa labda miaka hii mitatu, uraia wa miaka 3. Nani huyo?
Diarra.
Diarra. Haya, beki Rusha ni yule unaongea naye. Maana kuhesabia. Rusha unampa uraia wa nchi. Kwanza national team kule kwa haitu. Unampa ile. Unaongea na Gweye, nani wanamuita huyo?
Libasege.
Libasege. Unaongea naye unampa uraia. Unaongea na Aura unampa uraia. Sio, unanielewa mpaka hapo? Wachezaji wangapi hao? Winga huku, winga huku, mabeki hawa, beki huyu mmoja. Sasa huyo anacheza na kina Mwamnyeto na kina Baka na kina Jobu. Bwana unanielewa mpaka hapo? Sina Usimba na Yanga nazungumza kweli.
Mimi nakuelewa, twende.
Sio, umeelewa mpaka hapo? Hapa katikati hapo. Hao viungo wa katikati hapo. Sasa unaangalia katika Tanzania ni nani ambaye yuko nje ya nchi ambayo yuko hapa anawika. Unabaisha kati watu kama 6 kwanza. Ambao wanacheza Yanga, wengine wanacheza Simba, wengine wanacheza Azam. Azam unachukua kama jamaa ile refu lile. Inaitwa nani sijui. Mnaingia gharama wote mnawabadilisha uraia. Mwaka kesho ikifika sasa. Yaani wewe kazi yako ni kutaja tu. Si umeona? Unataja huyu huku suna huku suna una Libasse huko suna una Aura huko jakaa una beki huyu wa Simba huyu kutoka South Africa, hujakaa vizuri tena huku una Diarra. Si umeelewa? Timu inakuwa imesheheni. Wenzetu sasa hivi wanafuata Rwanda wanafanya tabia hiyo.
Bana ngoja tuondoke bana mchungaji, sikukate lakini muda wetu
Na hiyo itasaidia kwa sababu sisi wenyeji. Kama ni wenyeji tunataka kombe libaki.
Ndio gharama zake za kuingia ndio hizo.
Sawa, twende kwenye swali langu la
Mfano mimi nilienda mbali. Nisikilize bwana, mimi ni mifano hii. Hiyo swala la msingi la kitaifa hili bwana. Wewe achana na mambo mengine, ile swala la kitaifa. Kama leo tunakopeshwa sisi watu wa maudhui bilioni 50. Sikilize bwana. Tunakopeshwa bilioni 50. Kwa nini hizi hela zisiende kupata watu ambao tusaidia AFCON? Wazo hilo la kitaifa, sio wazo la kwangu mimi, kwamba leo inatupatikana bilioni 50 kwa ajili ya watu kwenda kukopeshwa watu wa maudhui. Kwa nini bilioni 50 isiingizwe hapa watu wapewe uraia? Mfano mimi nikwambie, hivi Diarra yule kwa mimi nakupa B5. Kataa uraia wa kwenu. Dirok unamfuata unamwambia hivi nakupa bilioni 10 au bilioni 5, kataa uraia wa South Africa. Oura unamwambia nakupa bilioni 2, kataa uraia wa kwenu. Haya, Libasse unamfuata unamwambia hivi kataa uraia wa kwenu. Chukua hela hii hapa. Wewe ufio kubali? Nakuuliza kubali?
Nakusikiliza kwa makini, watu wana comment chini hapa.
Sasa ufio kubali? Yaani ile bilioni 50 ile ile tungepata uraia wa wachezaji wa kutosha hapa. Na ile kanuni ya nchi unaitengua ili nchi, kwa sababu tunaenda kwenye fainali za AFCON, kombe libaki. Hasa ukichanganya na hawa walioko hapa, ina maana kwamba aliyeko benchi na naye anaenda kucheza, kombe hili hapo nalichukua.
Ujumbe wako mimi naufikisha bwana mchungaji.
Kwa sababu gani? Simba au Yanga unavyoona na fainali kombe la Kafu, wageni wengi ndio ambao wanatupeleka kule. Wewe bado hujanielewa. Wageni wengi ndio sasa unaweka mixer hii unaingiza mle.
Yaani nimekuelewa kwa kumalizia kwamba kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa ni chachu ya wageni.
Ni wageni. Si umeelewa mpaka hapo? Sasa unachagua zile cream. Unaangalia Yanga nani, huku Simba unaangalia nani. Mfano kama unampata Diarra goli litafungwa mle. Una Dirok. Alafu huku una captain. Una nani una nani huyo Baka. Huku una Jobu. Si umeelewa? Pale una Kagoma, hapa juu una Ura, huko na Libasse. Alafu hiyo timu isichukue ubingwa kwa ajili gani? Yaani kuna vitu vidogo tu, vitu vidogo tu, vidogo, kaka vidogo.
Mchungaji, tumezungumza vya kutosha.
Nilikuwa narudia ya mwisho, hii ya mwisho kwa narudia hii kwamba kwa ile bilioni 50 ambayo inatolewa na wizara, kwa nini tusifanye utaratibu wa kuwaleta hao watu?
Nisikumalizie muda.
Ni wazo, ni wazo tu.
Ngoja watu watajibu kwenye comment.
Na ni wazo ambalo wazo sio lazima lifanyiwe, lakini wazo unaweza, kila mtu anaweza kutoa maoni yake kwamba ile bilioni 50 ambayo ingetoka tungetafuta watu wenye uwezo kama watu 7 tu. Unachukua ku Yanga, unachukua Simba, unachukua Azam, unawajaza pale. AFCON hii hapo unaichukua mapema tu.
Bana, comment chini hapo maoni ya mchungaji wa Simba. Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana, Mungu awabariki sana.